Ndugu wananchi, leo sitaki kuzungumza sana. Leo najua mna hamu, lakini mnanisikiliza kila siku. Ndugu zangu, kwanza nasema tumefanya kampeni na kwa tathmini yangu ni nzuri. Tuliwaeleza dhamira zetu, ahadi zetu na nini mtegemee kutoka kwetu ikiwa nitakuwa rais wa Zanzibar. Mambo mengi tuliyasema, mengi sana. Kubwa, kuboresha maisha, kuhakikisha kila Mzanzibari anapata ajira, kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu nzuri bila ya gharama za mzazi. Tuliwaahidi kwamba tutatoa huduma bora za afya na madaktari waliobobea. Tuliwaahidi kilimo, wakulima tutawaangalia kwa kila njia, wavuvi tutawawezesha wafike maji ya mbali waweze kuvua vizuri ili walete samaki wengi tuweze kutumika katika nchi na nje ya nchi. Tuliwaahidi wafanyakazi wakiwemo askari wote kwamba tutaongeza mishahara na kima cha chini tukihitaja kwa kuanzia 500,000. Alimradi yote ukiyachanganya hayo na kuifungua bandari kwa kujenga bandari kubwa hapa na Pemba, kujenga uwanja wa ndege mkubwa hapa na Pemba, bila shaka Zanzibar itanawiri, bila shaka yoyote ile itakuwa ni mfano. Tukaahidi utawala au uongozi mzuri, uongozi bora, kuondoa maonevu, kuondoa unyanyasaji, kuondoa ukandamizaji. Lakini msingi wa yote ni mamlaka kamili kwa nchi yetu tunayoipenda ya Zanzibar. Ndugu zangu, hili limewatisha wakoloni. Kama mnataka ushahidi kwamba Zanzibar ni koloni, hichi ni kipindi cha kuona vipi Zanzibar ni koloni. Leo tuna uchaguzi huu na tunaambiwa ni uchaguzi wa Zanzibari, tunaambiwa ni uchaguzi wa Zanzibari. Inakuwaje tukajaziwa majeshi kutoka bara hapa? Inakuwaje Zanzibar sasa kukaliwa kijeshi? Kila ambapo kwenda ni jeshi, jeshi, jeshi. Tunatembea bara, mbona hatuyaoni haya? Nilikuwa Moshi sikuyaona, nilikuwa Dar es Salaam sikuyaona. Haya tunaletewa sisi kwa sababu mkoloni kaona kwamba hawa tunaowatawala sasa wamedhamiria kujigomboa. Sawa sawa, ndio mambo yote yanaratibiwa na jeshi na usalama wa taifa. Sawa sawa. Hata kukamatwa kwa Mazrui, sisi tunaona tu kwamba ni mazombi, tunaona kwamba ni vikosi vya SMZ, lakini waratibu wenyewe ni hao unaowaambia usalama wa taifa na jeshi. Sawa sawa. Na kama kuna wengine watakamatwa ni kwa uratibu wa hao. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo aliwaambia Wazanzibari, sasa hivi wakati umefika, wakati wa ukombozi ni sasa hivi. Sawa sawa. Wakati wa ukombozi ni upi? Ni sasa hivi. Mpaka lini utanyanyaswa kwenye nchi yako wewe? Mpaka lini utaonewa katika nchi yako wewe? Mpaka lini utaendelea kuwa maskini katika nchi yako wewe? Mpaka lini uhuru wako wanaokontroli wao na wenyewe ni maskini wa kupindukia, Hawa waliomkamata Mazrui, Mazrui nakwambieni tu hapa, hawa waliomkamata Mazrui mwisho wanamuomba pesa, na wanamwambia bwana, wanamwambia tunatuma tu, lakini hatuna kitu sie. Hiyo ndio hali yao, wanajua kwamba wanatumwa tu, wanatumwa tu. Mkoloni yuko Dar es Salaam, kaweka mjuu juu hivi, wao wanatumika huku. Sawa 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 sawa. Kwa hivyo nasema CCM wachague, wachague tufanye uchaguzi, ama wachague kuleta vurugu katika Zanzibar, wachague tufanye uchaguzi, twende pamoja kufanya uchaguzi.
Donge 200 kichwani.
Wataka vurugu, Vurugu hafundishwi mtu, sawa sawa.
Ndio.
Vurugu hafundishwi nani? Hafundishwi mtu. Mambo yote ametufanyia. Leo mimi natoa kauli na Hussein anatoa kauli hiyo hiyo, mimi nahukumiwa. Hebu lete kauli ya Hussein kwanza tusikie, hebu tulete.
Tupate matokeo mazuri ya chama chetu. Nikuombeni basi kwa heshima na taadhima, tarehe 27 mjitokeze mkanichague mimi. Nikuombeni basi kwa heshima na taadhima, tarehe 27 mjitokeze mkanichague mimi ya chama chetu. Nikuombeni basi kwa heshima na taadhima, tarehe 27 mjitokeze mkanichague mimi.
Lete ya Masauni, lete Masauni.
Lakini dhamira yetu ya vyama inaweza ikawa ndoto, na mimi nakubaliana na nyinyi kabisa. Na sasa hivi tumebakisha siku ngapi? 7 au 8? Tumebakisha siku 7 kwa kuwa na uzima, tunakwenda kufanya maamuzi ya msingi ya mustakabali wa nchi yetu, maisha yetu na maisha ya vizazi yetu vinavyokuja. Je, hilo mmelitambua? Mmesema yote sawa, lakini je, CCM inashindaje tarehe 27? Sawa. Lakini je, CCM inashindaje tarehe 27?
ACTwazalendo, mmezisikia kauli hizo? Moja ya nani? Nani moja?
Masauni.
Wa pili nani? Wote nani hao? CCM. Sasa angalia vichekesho vya kamati ya maadili ya tume ya uchaguzi. Mimi walinifungia siku 5, kweli uongo?
Kweli.
Kwa kusema maneno hayo hayo tulipowapelekea pamoja na clip haya maneno ya ndugu Hussein Mwinyi. Leo wametujibu asubuhi kwamba hatuwezi kumpa adhabu Hussein Mwinyi kwa sababu ni kweli kasema maneno kama ya mgombea wa ACTwazalendo, lakini ACTwazalendo mgombea wake kila mara alikuwa anarudia. Hussein Mwinyi kasema siku moja tu, alafu kataka radhi. Mnakubali nyayo?
Hatukubali.
Mnakubali maelezo hayo?
Hatukubali.
Mnakubali maelezo hayo?
Hatukubali.
Hamid huna tume. Hamid huna tume. Tangu mwanzo unaonesha upendeleo kwamba nyinyi mnajiandaa muwapishe Hussein Mwinyi. Sawa sawa. Wanajiandaa fanya nini? Wamwapishe nani? Nakwambia Hussein Mwinyi madamu hajashinda kwa kura haapishwi hapa sasa. Nasema tena tena na tena, Madam hajashinda kwa kura nchi hii haapishwi. Sawa sawa. Leo wewe Hussein uko tayari uwe rais wa Zanzibar baada ya kukanyaga damu za Wazanzibari, kwamba Wazanzibari washatoa damu zao kwa kutetea haki zao ili wewe uwe rais.
Unawazimu sana, nawazimu.
Wewe ni rais gani wewe? Tangu mwanzo uko tayari mikono yako ijae damu ili uwe rais wa Zanzibar, halafu unasema utaletea mazuri wa Zanzibar. Una mazuri gani ya kuwaletea wewe? Una mazuri ya kuwaletea hawa? Ana mazuri ya kuwaletea hawa? Na nasikia toba sikio, toba sikio, siamsikia mwenyewe, lakini baba yake anasema bora watu wafe, lakini mwanawe rais. Sawa sawa. Na tunakwambia Wazanzibari tuko tayari kufa.
Ndio.
Wazanzibari tuko tayari kufa.
Ndio.
Wazanzibari tuko tayari kufa. Ngangari ngangari
pale pale.
Pale pale, jino kwa jino vile vile. Ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile. Ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile.
Hey, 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 hey. Hey, hey. Kama Ali Hassan Mwinyi uko tayari watu wafe, na sisi tuko tayari kufa kwa nchi yetu. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hakuna kurudi nyuma. Na kama mlidhani tutasusia uchaguzi, hapana kususia uchaguzi. Tutakwenda sahani moja mpaka tutakula pamoja mpaka tuwe la mwisho inshallah. Hapa susui uchaguzi hapa. Sasa nawaambia CCM, nawaambia mamlaka, nawaambia Magufuli, ama afute uchaguzi wa tarehe 27, ama ufute kwamba hauna haki. Leo majeshi wametoka mpaka bara, wameletwa kuja kupiga uchaguzi wa tarehe 27. Sasa hivi kura tayari ziko vituoni, wamepewa wasimamizi wa uchaguzi kutoka bara, na tayari wanawapa watu wampigia Ali Hassan Mwinyi, nani huyu Hussein Mwinyi. Alafu wataka Zanzibari wao ati amani, amani na utaleva, amani. Hujuma, hujuma mnazofanyia na mnataka sisi, maana yake tunyamaze kimya, tusamehewa bwana. Sawa sawa mnaofanya hayo yamekwisha. Sawa sawa. Kwa hivyo wafute uchaguzi wa tarehe 27. Vinginevyo pakitokea fujo, pakitokea vurugu, pakitokea watu kuuawa, nasema wa kwanza kubeba jukumu hilo ni Ali Mohamed Shein. Sawa sawa. Wa pili ni Seif Walidi. Sawa sawa. Wa tatu ni Hamidi Mahamudi Hamidi. Sawa sawa. Wa nne ni Simon Sirro. Sawa sawa. Na wote hawa ambao wanakazania kwamba watu tarehe 27 tusitoke. Jamani vijana, tarehe 27 mtatoka mtoki?
Tunatoka.
Tarehe 27 mtatoka mtoki?
Tunatoka.
Tarehe 27 mtatoka mtoki?
Tunatoka.
Mtatoka eh?
Ndio.
Mtatoka eh? Mtatoka eh? Na mimi nitatoka hivyo hivyo.
Ndio.
Na kila siku nawaambia wasende mbali kwanza wanipige risasi mimi. Sawa sawa. Wasende mbali kwanza wanipige risasi nini? Mimi. Mimi nishajitolea kabisa kabisa. Kwa sababu najua nitakufa shahidi. Sawa sawa.
Ndio.
Nitakufa nini? Shahidi. Kwa sababu nagombea nini? Haki ya nchi yangu. Na kugombea haki ya nchi yako unakufa shahidi. Sawa sawa. Kwa hivyo sote tuko tayari kufa mashahidi. Tuko tayari kufa mashahidi. Tuko tayari kufa mashahidi. Kwa hivyo tarehe 27 kama hakufuta mnatoka. Sawa sawa.
Ndio.
Wakifuta basi Kuna sote tarehe 28, lakini kama hawakufuta sote na sisi tutakwenda sawa sawa, tutakwenda 27 na 28. Kweli kweli, mko tayari kweli kweli? Mko tayari kweli kweli? Mikono juu kama mko tayari kweli kweli, tuone. Asanteni sana.